Nimeishi kwa kutamkiwa maneno ya laana laana. Mtoto ni jinga wewe, ni mjinga. Wewe ni mshenzi sana wewe. Hata shuleni ukimletea alama, akiziona alama kwamba zimekuwa juu juu kidogo, anakuuliza umekuwa wangapi? Labda naambia mimi labda nimewaongozea wasichana, kwa wasichana mimi ndio nimekuwa wa kwanza. Anasema hii darasa la mwaka huu, hii la saba ya mwaka huu tumeisha. Wewe ndio umekuwa wa kwanza. Ah, tumeisha kwenye hii darasa. Baba.
Jamani.
Yaani mpaka nilivyokuwa sekondari, nakumbuka mimi nilivyokuwa sekondari nilikuwa nawezea sana masomo yale ya nanili, mambo ya literature yale, vitabu mimi nilikuwa naweza sana. Yaani mambo ya yale yani English na Kiswahili, habari za vitabu. Ah, mimi kwa sababu pale nyumbani baba alikuwa nao mavitabu mengi, mimi nimeanza kuyasoma tokea nikiwa darasa la tano, mavitabu ya sekondari yale, sijui mama ntilie, sijui Ngoswe this time kwa mimi nilianza kuyasoma mapema sana nikiwa bado baba alikuwa ni mwalimu, kwa na mavitabu mengi mengi pale nyumbani.
Ngoswe.
Kwa mimi nilikuwa nayajua. Kwa hiyo nilipofika sekondari mimi hayakunitesa sana hayo ma literature. Kwa hiyo nikaa nawaongozea hadi wavulana wenyewe nilikuwa nawazidi kwenye literature. Walikuwa wanazidi maswali masomo ya sayansi sayansi tu, lakini mimi nilikuwa naongozea masomo ya literature nini na nini. Sasa baba akipata taarifa kwamba hizi binti yako ameongoza sehemu fulani, baba anasema hiyo form 4 ya mwaka huu headmaster wenu ana kazi. Wewe umeongoza? Ha, hiyo form 4 ni kasheshe mwaka huu. Umeona? Kwa hiyo nimekulia mazingira kukatishwa tamaa, laana, eti kutamkiwa baraka sijui na nini. Ndio maana nakwambia Mungu amenitoa mbali sana. Maana laana zote baba alizokuwa ananitamkia mimi hazijanigusa wala hazijaniishi.
Amen.
Kwa sababu ndio nikaja nikajifunza kumbe hata sio laana zote za mzazi zinakushika. Mungu naye anaangalia laana hii, laana imekaaje kaaje mkao wake. Nimetamkiwa malaana ya kutosha kuanzia mama yangu yule wa kufikia baba yangu, mimi ilikuwa ni laana laana laana. Sija kutamkiwa baraka pale nyumbani, ni laana laana laana, vipigo laana, lakini mimi hizo laana zenyewe zao sija kuona zikinishika kwa kweli. Mungu ni mwaminifu sana.
Amen.
Umeona? Kwa hiyo mimi maisha yangu ndio yalikuwa hivyo. Ah, tukirudi huku nyumbani tokea nikiwa shule ya msingi sasa nianze, umeona? Baba mfano walimu wamemwambia mtoto labda mtafuti kuna tuition sehemu fulani. Mlipie nini tuition? Hapo nikiwa shule ya msingi. Baba kweli analipa hela ya tuition. Sasa baba anapolipa ile hela ya tuition, sasa baba mara nyingi sawashinde nyumbani, baki na mama. Mama ananizuia kwenda tuition. Ukienda tuition ukirudi ni kipigo. Akwambia nilikwambiaje? Na hauna ujasiri wa kumjibu. Ukitaka tu kujibu una kofi. Kwa akiwa anaongea ni kimya. Ndio, ndio mama. Ukitaka kumwambia mbona baba ndo amelipa hii hela ameniambia nisome tuition, una kofi. Kwa baba analipa hela ya tuition, huku nyuma anajua mimi naenda tuition. Kumbe mimi nazuiliwa na mama kwenda tuition. Na ananijua kabisa mimi kipindi hicho nilikuwa na hofu, anajua kabisa huyu mtu hawezi kumwambia baba yake kwamba mama amenizuia kwenda tuition. Sana nijua kwamba nina hofu, hata baba mwenyewe simpendi, hatupendani, kwa hiyo hawezi, sitapata ujasiri wa kwenda kusema. Umeona sasa? Akanizuia kwenda tuition. Sasa baba anakuja kupata taarifa kwamba kwa yule mwalimu wa tuition, mbona mwanao unamlipia hela ya tuition lakini mahudhurio yake ni hafifu. Baba anakuja moja kwa moja anaanza kuniuliza, ehe, wewe kwa nini uendi tuition? Mama akisikia baba anauliza kwa nini uendi tuition, naye anakuja anakaa hilo eneo. Anaanza kuchochea sasa. Nilikwambia mwanao ana kiburi. Nilikwambia mtoto ni moja mbili tatu. Wewe hujui tu kwa sababu ushinde nyumbani, mimi ndo nashinda naye, na kumbe yeye mwenyewe ndo alinikataza kwenda tuition. Umeona? Sasa kulikuwa na ndugu mwingine wa baba tunaishi naye pale, mdogo wake baba. Baadaye mdogo wake baba ananiita chumbani. Ananiambia wewe, mwambie babako ukweli atakuumiza. Wakati huna kosa. Alikuwa ananisikitikia yule dada. Alivyo ujio wake angalau ndio mimi nikaa faraja kwangu. Baadaye sikuja akaletwa pale na baba ndugu yetu yule shangazi yangu. Alivyokuja yule angalau ndo nikaa napata hata mtu angalau akupigania story kama vile ananifariji. Anaambia wewe, nenda mwambie baba yako kwamba ulikatazwa utaumia. Naambia nikisema mama akija kujua nimesema atanipiga zaidi. Yaani bora tu nipigwe hapa viishe. Kuliko niseme kwamba mama alinikataza kwenda tuition, alafu nipigwe stiki za baba na za mama tena. Sasa ngoja tu ninyamaze. Baba hiyo siku alinipiga.
Okay.
Mimi na ile hela nayotafuta mimi hapa nakulipia tuition na wewe tuition. Mama ananikata jicho muda huo. Napigwa yuko pale pale anachombeza na yeye maneno. Alafu ananikata jicho wale wako useme mama alinikataza kwenda tuition. Nakumbuka hiyo siku sitakaa nisahau nilipigwa.
Na nani sasa?
Na baba, kisa nimekataa kwenda, yani amelipa hela ya tuition alafu mimi siendi tuition. Kumbe ni mama alikuwa nikienda tuition anafikia kunipiga. Mwalimu wa tuition yule ndo akaniita siku moja akaniambia, wewe kwa nini unakuwa huji tuition? Sisemi sasa, nasema tu hamna. Mamako alikukataza.
Maana si wanamjua na yeye sasa. Au yule mwalimu au mamako alikukataza kuja tuition? Nasema hamna. Nawaza nimwambie alinikataza aje maneno ayasikia anipige tena. Kwa nikaa naishi kama taira sio taira. Zezeta sio zezeta. Yaani mimi pale nilikuwa gani taira ukinikuta ni kama taira sio taira, zezeta sio zezeta, nipo sieleweki. Umeona? Yaani nilikuwa naishi wazazi wana uwezo lakini mtoto ukiniangalia kama vile mtoto yani sijui wa wapi, yani nipo sieleweki, sijaliwi, yani nipo kama sipo, yani mtu kama sio mtoto wa mtu mwenye hela zake pale. Umeona? Wakati tulikuwa tuna uwezo kabisa. Ila sasa ukiniona mimi na tulivyokuwa tunaishi na maisha yetu tofauti. Nipo tu. Umeona sasa? Kwa hiyo siku sitakaa nisahau pia tuition nilipigwa sana. Baadaye mama alifuata ananiambia, hey, yani ungesubutu kusema pale, yani nilikuwa nakuchinja penyewe kabisa. Ananitisha pale, ananitisha vitisho kama vyote. Tumeenda yani mimi afu mimi kwenye michezo ningekuwa mchezaji mmoja mzuri sana. Kwenye habari za netball. Mwalimu wetu wa netball alikuwa anataka anitengeneze, nilikuwa ni mtu mmoja ninajua netball. Mama ndo aliua kipaji changu. Mi mama wameniulia vipaji vingi sana, yani ningekuwa na vipaji vingi sana mimi. Wameniulia. Ilikuwa muda wa mazoezi ya netball yakifika, ukienda ukirudi ni fimbo. Mama anakuachia kabisa maagizo, labda anaondoka, naondoka. Nisikute umeondoka. Sasa mimi baadaye najiongeza sasa, labda nifanye kazi zote, naosha vyombo, nafanyeje ili nisiache kazi yoyote nyumbani, niende kwenye netball. Bado umefanya kazi zote, ukirudi ni fimbo. Kwa nini ulitoa mguu kutoka hapo? Ah, sikufichi mamangu yule amenivunjia vipaji vyangu vingi sana. Yaani ningekuwa na vipaji sana yule ndo amenivunja vingi. Uimbaji wa kwaya, nini mangonjera, maana nilikuwa na vipaji sana mimi nilikuwa na kipaji. Lakini mamangu ndo alikuwa anakivunja. Nikienda kwenye mazoezi nafikia kwenye fimbo, ukienda sehemu yote unafikia kwenye kupigwa. Mpaka sisi zamani tukipindi tunasoma, kwa hiyo tunafanya urafiki ule wa kwenda kushindana mashindano ya mechi. Shule nzima mnapanda gari mnaenda shule fulani. Mnasafiri hata halmashauri nyingine kwenda kushindana. Zamani tulikuwa tunafanya hivyo. Sasa mimi ilikuwa nikienda maki mimi pale nilikuwa mtoto wa mwalimu mkuu, kwa hiyo walimu wananipandisha tu, wananilipia wao, sijui nilikuwa naenda bure, wananiruhusu kuingia. Walimu, wewe ingia tu, haina shida. Ukirudi unafikia kwenye fimbo. Kwa hiyo zikitokea oda zingine za kwenda huko, ikitokea na ndiye nyingine mimi siendi, najua nikienda nafikia kwenye fimbo. Umeona? Aya, nilipofika darasa la saba, sisi tukawa tunawahi asubuhi sana shuleni, amkai hata paredi mnawahi darasani kwa vipindi vile vya asubuhi sana vile. Baba anajiandaa anaenda, maana baba kipindi akiwa mwalimu mkuu hapo darasa la saba yeye ndio alikuwa anapenda kushika hesabu darasa la saba na sayansi. Baba anawahi kwenye kipindi cha la saba asubuhi. Mimi sijafika. Mama alikuwa anapika bagia pale, miogo na ubuyu. Ananiambia niwahi nikauze kwanza kwa wanafunzi wale ambao wanafunzi wakuta bado ndio wengine wana usafi usafi nini kabla ya muda wa paredi hujafika. Ananiambia nikienda kule kijiweni tunakauzia nikauze kwanza, wenzangu wamo darasani. Na sikumbuka hapo sijawahi namba. Naenda nauza mabaragaja yake au nikirudi ndo naenda shule. Nikifika shule, nikichelewa shuleni wakipiga namba napigwa na baba kama anapiga wengine viboko hata vitatu, mimi napigwa hata sita. Simwambii sasa mama inaniambia nikauze bagia, nikimwambia naogopa. Akija tu kumwambia mama kwa nini mtoto ulimwambia akauze bagia, baba akitoka napigwa tena. Umeona? Kwa hiyo nikaa naogopa sifunguki, yani nipo kama taira. Yaani nilikuwa nikiulizwa kitu sisemi, yani nipo tu hivi. Mpaka shuleni yani nakaga darasani kama mwehu, yani walimu wanasema mtoto ana matatizo gani? Jamani, walimu wananisikitika mtoto kama yani kama taira sio taira, yani mbona kama ana asili ya akili lakini kama vile zinakuwa mara zinashuka. Kuna muda mwili unaisha kabisa, yani nakonda kabisa na siumwi. Walimu wanaanza kusema mtoto ana matatizo, wanamuita baba yangu sasa. Yani bosi wao wanaanza kumuuliza mtoto ana matatizo gani? Mbona haeleweki? Mara kuna muda anakonda kabisa, ni mwili unaisha. Kuna muda tena anakuwa sawa, kuna muda anakuwa na akili darasani, kuna muda anarudi nyuma. Kuna muda anakuwa na kipaji, kuna muda kinapotea. Mbona mtoto wako hatumuelewi? Baba anawaambia nini? Hili tishaambia ni taila, msihangaike nalo. Anawaambia hivyo. Umeona? Anawaambia ni msihangaike nalo, ni taila, mimi nishaga mshindwa. Ndio maana hata nyumbani mimi simfundishi, nitamuua bure. Mimi ni mtoto wangu lakini sijai kukaa nikamfundisha hata siku moja hata hesabu. Sina muda, nitamuua. Ni taira huyu mtoto, yani hili msishughulike nalo, ni taira jenda lazima achane nalo. Anawaambia hivyo. Mimi nalihesabu ni mtoto wangu sasa hata nikifeli mimi sina hata wasiwasi, hii taira hii itaenda itafika wapi? Ah, sema hivyo. Umeona? Ah, nimemaliza la saba kweli nikafaulu kwenda sekondari. Sasa baba sijui baadaye sijui akawa anataka anipeleke shule nyingine sasa. Tofauti na sekondari ya kata nilofaulia hapo. Sijui alishauriwa na nani mimi sijui. Kuna muda kwaga anashauriwa shauriwa na watu, sijui akili zinamrudi kwa muda tena zinapotea hivyo hivyo. Sasa akasemaje, wewe nataka anipeleke sekondari ambayo Ni ya kulala huko huko, lakini ni ya kata tu. Kipindi hicho ilikuwa tunalipia 20,000 ada. Ilikuwa ni ada 20,000, lakini ni ya kata tu, ila ina mabweni tu ya kulala huko huko. Sijui alishauriwa na nani, mimi sijui. Ndugu. Hey, ilileta shida pale nyumbani.
Kwa mama.
We. Hey. Yaani baba kusema hivyo mimi ndo nikageuka kuwa tena kipigo. Kwa hiyo mnakaa na babako mnaanza kupanga mambo mimi bila kujua. Nilipigwa hiyo siku. Sasa mimi nimefanyaje? Jamani, mbona mimi sijafanya kosa lolote? Sasa baadaye baba na yeye hapo sija alishauriwa vizuri hakurudi nyuma. Akaa kweli amempa mama hela kwamba eti akaniemelee mashuka, aniemelee vitu vya kwenda navyo wapi? Bwenini. Mama alitupa ile hela. Aliitupa chini ile hela. Akagoma kwenda kuniemelea vitu. Yule anti yangu sasa kwambia kuna binti alikuja ndugu wa baba. Ndio aliyeenda kuniemelea. Hiyo siku hakuna siku sitaki kusahau kama nililia. Yule binti yule na yeye alikuwa ni binti tu na amenizidi kidogo. Ndio tukaenda naye kuemea vitu, akapewa hela na baba ndio akaniemelea. Mpaka siku naenda shule nakumbuka naenda, mama alikuwa anapika mabagi yake jikoni ya wanafunzi wale. Naenda kumuaga kwamba mama naenda shule. Alinikata jicho hilo tu. Shikamoo mama, kimya. Kwanza wiki nzima nilikuwa nikimsalimia itiki. Hiyo wiki ya mchakato wa kuandaa mambo ya kwenda shule. Naenda pale namwambia shikamoo mama, kimya. Shikamoo mama, kimya. Umeona? Kwa hiyo mpaka naenda shuleni huko hakuniitikia. Nikaja kurudi likizo ya mwezi wa 4. Ilikuwa sio mbali na hapo tunapoishi, ila tu ni bwenini. Kwa hata tukipewa ofu zingine nilikuwa nakuja nyumbani. Sasa mimi mara kwanza nikaja ile likizo ya mwezi wa 4 sasa. Nimefika nilipigwa hiyo siku. Akaniambia, "Hey, kilichokurudisha nyumbani kwangu ni nini? Wewe uliondoka bila kunisalimia, bila kuniaga." Nikasema kipindi hicho nimeshaanza kuwa mkubwa. Mbona sema mama, nakumbuka hiyo siku nilikusalimia ukuitika mle jikoni. Nikakutana na banzi. Umeshakuwa kwa sasa hivi unanijibu, si ndio? Kwa hiyo mambo yani ya vipigo hayo kwangu, yani ilikuwa kitu cha kawaida sana. Kwa kifupi, hiyo ni historia yangu yani ya maisha, vipigo sana, mateso, manyanyaso, kushinda nje ilikuwa jambo la kawaida. Kunyimwa hela, kunyimwa kitu fulani cha kununuliwa kitu labda nguo ni jambo ilikuwa la kawaida kabisa kwangu kwenye maisha yangu, umeona. Japokuwa kulikuwa na uwezo nyumbani, baba yani akaacha kunijali, anamsikiza sana, akanamsikiza sana mama yani kuliko mimi hivyo. Umeona? Sasa hiyo nilikuwa nakupa historia kwa kifupi tu ya jinsi nilivyokuwa. Ila kuna mambo mengi sana ambayo nimepitia mpaka mtu anaweza kashindwa hata uanzeje. Ukiachilia mbali hivyo vya kupigwa nikiwa uchi nini na nini. Yaani mimi baba mpaka ilifikia hatua akana nitaka kimapenzi.
Babako mzazi.
Mzazi.
Hey, ukiwa kwa kidato cha ngapi?
Alianza kuni form 1, form 1 pale ndo ile bale bale imeanza. Umeona? Bale bale pale umeanza kuotaota vimatiti nini bale bale kile kipindi cha bale. Baba akana nilazimisha mimi nilale naye.
Ai, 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 ai.
Umeona?
Pole sana.
Ananifuata chumbani kama hamna mtu yote nakushangaa na kufuata hadi chumbani.
Ai, ai, ai.
Saa zingine huko unavaa tu umetoka kuoga mtu anaingia chumbani. Umeona huko uchi.
Akiingia chumbani anakuambiaje?
Akwambia kwanza alianza ananiulizaje? Unajua gia alianza nao ni ipi? Akaniita oh. Hivyo usha bleed? Ah, niulize hivyo. Nikamwambia hamna, bado sija bleed. Ila si unajua maana ya bleed yenyewe? Nikasema eh, tulisoma. Kwa hiyo bado huja bleed eh. Usha kulala na mwanaume? Nikamwambia hamna, sijai kulala na mwanaume yoyote mimi. Una uhakika hujawahi kuingiliwa na mwanaume yoyote? Nikasema yeye sijawahi kuingiliwa na mwanaume yoyote. Akasema twende chumbani nikakuone kama hujawahi kuingiliwa na mwanaume yoyote. Baba yangu kabisa mzazi.
Mungu wangu.
Na tunafanana, sio kama amesingiziwa. Yaani tunafanana, ukimwona ni mimi copyright. Ndio alianzaga hiyo gia. Ya kom. Wewe nani? Jina nyingine itoka kom. Umeona? Hujawahi kubleed tu. Akasema eh. Hujaingiliwa na mwanaume yoyote? Nikasema yeye sijawahi kuingiliwa na mwanaume yoyote. Basi twende nikathibitishe kweli wewe kama bado hujawahi kuingiliwa na mwanaume yoyote.
Jesus.
Kaniambia hivyo.
Hey. Ah.
Umeona? Nikamwambia hamna. Kwa kuanzia hapo yani ndo akaniharibu kabisa yani. Umeona? Tofauti na hapo nilivyokuwa mdogo zaidi kabla sijafika form 1. Baba alikuwa ni mtu wa mambo ya matambiko sana. Mizimu mizimu. Kutembezwa kifua wazi hivi mpaka mimi nishapelekwa kuchanja mtu kabisa mimi. Baba alikuwa ni mtu wa mizimu mizimu. Machale machale tumechanjwa sana. Madawa madawa ya kufukiza manini sana, umeona? Sasa kuna siku alikuja watu pale nyumbani. Sasa mimi ni mdogo sikujua kinachoendelea. Ghafla tu baba mimi akaniambia vua shati.
Nikavua shati na tumatiti tumeanza kuchomoza hivi. Nilipovua shati nikavaa tu huku sketi. Akanipeleka nikiwa kifua wazi sehemu. Tukaenda kumchanja mtu, yani mimi ndo nikapewa wembe mpya nimchanje. Sasa sikujua kwa na maana gani hapo sasa mimi sijui. Kwa hiyo vya kuvulishwa nguo, kutembea uchi sijui na kifua wazi tu mimi yani vimeanza tokea hata sijafika huko sekondari. Toka shule ya msingi hivi. Aya kuchukua tu ghafla mnaenda kuchanja mtu. Eti mimi ndo nakabidhiwa nini? Wembe ule.
Wembe, yes.
Alafu ananielekeza chanja hapa. Na chanja. Alafu baadaye ule mtu anatoa mishilingi shilingi hivi, baba ndo ananishikisha mimi hivi. Tunaenda sijui kwenye dawa ya nini nini tena anaanza kunuia manini sijui mimi nilikuwa sielewi. Umeona?
So,
Kwa hiyo yani maisha yangu kwa kifupi yani kwa sisi ilikuwa ni watu ambao hata hatujui dini, yani wapagani sijui niseme. Ilikuwa tunaabudu mizimu. Umeona? Kwa hiyo mizimu hii tumeabudu sana mpaka nimelishwa nyama mbichi mimi unavyoniona. Kulishwa manyama mabichi hivyo, nimekula damu. Nimekula damu ya mnyama kabisa inachinjwa hivi mnakula. Umeona? Nyama mbichi tumetafuna sana. Umeona? Kwa hiyo yani toka mwanzo yani tumepitia hayo mambo hayo ya mizimu mizimu, kutambika manini, naenda kuchanja watu mimi sijui nakuwa ananitumia mimi kama mimi sijui kilichokuwa kinamfanya ananichagua mimi. Nakumbuka alianza kunipeleka kwa mganga niko darasa la ngapi? Nilikuwa sikumbuki ni darasa ngapi lakini ni mdogo. Tulienda kwa mganga fulani hivi. Sasa mimi nilikuwaga nikifanyeje? Nikipata mafua mimi waga natoka machozi, umeona? Mimi nikipata mafua waga macho yanatoa machozi. Sasa hiyo siku mimi sisemi nyumbani, sisemi kwamba mimi ninaumwa mafua, sisemi kwamba nina matatizo gani. Wanashangaa tu machozi yanatoka. Kumbuka amenijengea hofu, siwezi hata kujieleza.
Yes.
We ashumu mtoto mpaka nadondoka kutoka juu ya mti mpaka chini, natoka jino. Sisemi nyumbani. Wanakuja majirani wanaanza kunijulia hali pale nyumbani. Wanakuja wanasema hodi, mtoto wenu anaendeleaje? Maana tulimuona alivyoanguka kule. Wazazi wanashangaa mtoto yupi? Si huyu hapa. Amefanyaje? Mbona ameanguka kule jana, si alianguka huyo mtoto? Anaendeleaje? Wanabaki wanashangaa alianguka saa ngapi? Ndio kuniangalia wanakuta mapengo. Nilianguka muda mrefu majini nimeshatoka nimekaa kimya sisemi. Mimi nilikuwa nikikutana na changamoto yote ile sisemi, hakuna mtu ninayemwamini pale nyumbani, kila mtu ni adui. Umeona? Kidogo hata alivyokuja yule anti yangu ndio kidogo nikaa namshirikisha baadhi ya mambo. Sasa mimi nikaa nikiugua sisemi. Mungu saa nyingine ananisaidia napona hivyo hivyo. Saa nyingine natetemeka napewa makazi huku nafanya natetemeka hivyo hivyo asubuhi nateka maji nini huku naumwa sisemi. Nikidondoka huko haya, umeona? Mungu amenitoa mbali sana ujue. Umeona sasa? Sasa mimi nikaa sisemi kwamba nasumbuliwa na mafua, nalilia nini sisemi. Sasa baba akanichukua akanipeleka kwa mganga. Tukafika pale nakumbuka kabisa kwa huyo mganga. Anamwambiaje? Naomba muangalie mwanangu. Maana mtoto ni kama taira. Muangalie ana matatizo gani? Maana utaira umezidi. Naomba unisaidie mganga, huyo mtoto awe kawaida. Mganga akawa amechukua likioo hivi kwenye sufuria ameweka madawa akaniambia niguse kioo. Nilivyogusa kioo yule mganga eti akasema. Kumbuka mganga alimuuliza mama baba historia yangu ikoje? Mama akamwambia mtoto hana mama, mama yake ishafanyaje? Ishafariki. Mganga akatumia udhaifu kudanganya ili apate hela. Mimi niko nawaangalia sasa baba ana hela za kuchezea. Yaani namwangalia yule mganga kimwamua natamani nicheke nasema ni baba kumbe ni mjinga kiasi hicho. Anadanganya na mganga wakati mimi eti anamwambia "Ah, huyo machozi yanayotoka huyo mtoto anakuwa ananigwa na mizimu ya mama yake." Umeona sasa?
Ah, waganga jamani.
Eti mizimu ya mama yake ndio inafanyaje? Ndio inamniga.
Ndiyo.
Wakati mimi na eti mizimu ya mama inaniniga afu nalia.
Jamani.
Kumbuka mganga anajua historia yangu kabisa, sina mama, aisha kufariki. Eti mizimu ya kwa mama yake ndio inamniga, analia. Wakati mimi nalia mafua ananiuma, anatoa machozi. Baba akatoa hela hapo, tukaenda akaenda kumwambia mama tu nimemtoa kwa na yeye amesema ni mizimu inamtesa ndio maana nimekaa kama litaira taira hapo. Umeona? Kwa maisha yangu kwa kifupi ilikuwa ni mambo sisi na mizimu, matambiko na sisi. Baba ni msomi, lakini mizimu iko hivi. Na ni msomi kabisa. Yeye sisi ni waganga, matambiko, waganga, matambiko. Waganga, matambiko, madawa ya kienyeji, kuchanjwa nini na nini na nini, chale kama zote. Saa zingine nikwambia hadi mimi naenda kuchanjishwa watu kabisa. Umeona sasa? Sasa kwa wakati mimi nilikuwa bado mdogo, sijui kupambanua kwamba ni nini. Umeona? Umeona sasa? Kwa ndo hivyo tumeenda na maisha yangu kama ndo hivyo yani hivyo mpaka nakuja kumaliza form 4, mpaka namaliza form 4 hivi na kitu kingine kilichoniumiza sasa. Yaani mimi namaliza form 4 nashonewa nguo na marafiki zangu, nguo za shughuli zile za sherehe.
Graduation.
Kwa sababu nyumbani mimi hawakuonyesha ushirikiano. Sasa mimi nikaa naumia, nasema sasa mimi nafanya sherehe, wenzangu wana nguo zote sare mpya, mimi ndio sina sare, nikataka nigairi nini?
Kufanya gradu. Marafiki zangu ndio wanajitoa wananishonea eti nguo. Na makofia tulikuwa tunavaa nini wakanishonea marafiki zangu. Mama amegoma kunishonea, baba amekataa kunishonea, sema utajijua huko. Nashonewa na marafiki zangu. Umeona? Na baba ile issue ya kwanza kwa ananiambia lale na mimi, yani nikaa namtolea nje nini na nini na nini, mara nifuata tu mara.